Jacqueline Wolper ni kama ameamua kurusha jiwe gizani. Sasa yeyote litakayempata basi ajue linamhusu. Ameweza kuposti kitu ambacho wengi wamekifananisha pengine kinalenga kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Harmonize na Sarah.
Kabisa.
Unafahamu kumekuwa kuna drama kubwa ambayo inaendelea kumhusu Harmonize kwamba amezaa nje na mwanamke mwingine, mtoto ambaye by the way amekuwa akitrend social media, watu mpaka wakafungua mpaka page yake, na hiyo page inasemekana ni ya huyo mtoto. Sasa utakumbuka hata Sarah mwenyewe alisha post kwenye Instagram yake, akaichukua ile page akaweka kwenye account yake, alafu akamwambia Harmonize kwamba ampe maelezo kuhusiana na huyo mtoto. Sasa kama ukumbuke ambacho alikiandika Sarah aliandika kwamba by the way aliweka hiyo page alafu akaandika baby you need to tell me something about it, kwa maana ya kwamba hiyo page, na alikuwa anataka Harmonize ampe maelezo kuhusiana na hichi kinachozungumzwa mtaani kwamba yeye amezaa na mwanamke mwingine, au sio?
Maelezo ya kutosha kabisa.
Maelezo ya kutosha. Sasa leo bwana Wolper ni kama imekuwa sherehe, unajua zile wanasema kifo cha mende, kifo cha panzi, furaha kwa kunguru, au sio?
Ehe. Kifo cha panzi, furaha kunguru. Wanapiga na kunguru anachukua tu moja mmoja na kula.
Umeona?
Mmoja mmoja.
Sawa. Sasa Wolper ameweza kushare video ambayo inamuonesha jamaa akiwa anapanda kwenye farasi.
Okay.
Umeona? Na huyu jamaa anapanda kwenye farasi, alafu farasi kama hajakubali hivi kumchukua mtu ama kumbeba mtu muda huo, farasi anaamua kumtupa jamaa pembeni ama kumtupa chini.
Kabisa. Anamdondosha.
Yeah, na kuandika kwamba siku akiniambia baby jini lilinipitia nikazaa nje, akaweka emoji za kucheka.
Ndio.
Akaendelea kwa kusema nampandisha kwenye farasi namwambia you need to tell me something. Umeona?
Halo, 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 halo.
Sasa hii you need to tell me something ni kitu ambacho Sarah ni kama amenukuu kile ambacho alikiandika Sarah.
Amenukuu, alikiandika juzi. Alikiandika juzi.
Na ukipita kwenye comments hapo watu wengi wameona kama Wolper sasa hivi unashangilia matatizo ya mwenzako na vitu vingine kama hivyo.
Unajua bwana, hawa watu bwana, mambo yao hayajaanza leo.
Yeah.
Tumeshuhudia mara nyingi sana hapa Harmonize na Wolper wakipiga na madongo hapa na pale. Kipindi kile mlezi wa wana akampiga dongo Sarah, lakini pia katikati hapa Harmonize kwenye ngoma yake ya Nidekeze, right?
Yeah.
Alifanya ngoma huku Sarah akiwa video vixen.
Harmonize akanambia kwamba alichukua zile video mbili. Kuna video alifanya Sarah na kuna ile video alifanya Wolper.
Sarah niambie ile.
Niambie, umeona? Akasema, akawa anasema kwamba Wolper hajatisha kama Sarah, umeona?
Yeah, akawa anawalinganisha yani, umeona nani zaidi.
Harmonize mwenyewe.
Kwa hiyo tunaona kabisa wamekuwa ni watu ambao muda mrefu wanazungumziana. Kipindi pia Wolper alikuwa na show Mtwara sikosei.
Yeah, akasema kwa mkwe pale, unajua zile akiwa juu ya ndege.
Kwa mkwe pale. Kwa hiyo ni watu ambao mara nyingi wamekuwa wakisumbuana mitandaoni. So ili la Harmonize kupata mtoto kuzungumzwa kwenye mitandao, nadhani Wolper naye amelichukua, na hapa hakuna cha kupinga sana kwa sababu ambacho amekiandika Wolper kinafanana vile vile na mambo ya Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo ni dongo moja kwa moja, pengine japokuwa hajamtaja, lakini wataalamu wa mambo tunasema kabisa kuna mtu kalengwa hapa.
Yeah. Jiwe gizani, au sio?
Jiwe la giza kubwa kabisa.
Anyways, pengine una mtazamo gani kuhusiana na hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Kumbuka usigeuze gazeti lisio la Kichina, lisomeke vizuri.
Alright. Matiani hayo.